Akiongea katika ukumbi wa YMCA huko Shauri Moyo katika kaunti ya Nairobi alipokuwa akiwahutubia makahaba walioasi ukahaba kutoka mitaa ya mabanda ya Nairobi, mwaniaji wa ugavana wa kaunti ya Nairobi Agnes Kagure aliahidi kubuni nafasi zaidi za ajira na mazingira mwafaka ya biashara kwa vijana na wanawake katika kaunti na kupambana na ufisadi katika jiji la Nairobi.
That it can be affordable. When it comes to women empowerment, I have said time and again that when you empower a woman, you empower the whole nation. I will ensure that Nairobi women are empowered, may it be businesses, like I have promised here today, that we are going to start a circle with them so that the problems that they have brought to me can reduce even before I get to the office.
Kagure pia aliahidi kuwawezesha wanawake kupitia vyama vya mikopo na akiba kupata mbinu mbadala za kuwasaidia iwapo atachaguliwa kuwa gavana katika uchaguzi wa mwezi Agosti.
Others are street families. I had come to listen to their problems. And I'm offering myself as the governor aspirant of Nairobi to look at the problems that they have brought up. They have talked about security, they've talked about education, they've talked about empowerment, they've talked about harassment from the city askaris, and I have also listened when they complain about the licenses. I promised them that all that I'll be able to deliver beyond their expectations.
Mfanyabiashara huyo alisema atatumia uzoefu wake kuhakikisha anatoa huduma bora kwa wakazi wa Nairobi. Kwa upande wao, wanawake hao waliahidi kuunga mkono azma yake, wakisema anastahili kazi hiyo.
Sisi kama wamama wa Nairobi ambao wengi wetu ni single mothers, kuna changamoto kadhaa ambazo tumekuwa tukipitia, na ndio maana tuko hapa kusimama na mwenzetu Agnes Kagure, tukiona kwamba tukiweza kuchagua mama awe kama governor, labda kama ataweza kutusaidia matatizo yetu. Tatizo la kwanza kabisa, sisi kama wamama tumejaribu biashara, lakini kinachotuangusha kabisa ni licenses. Unapata hata kama mtu ako na hoteli unahitajika license karibu 5. Unaambiwa uchukue license.
Wa Nairobi, kitu tunaomba vile Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga waliweza kuungana, warudi waangalie Nairobi, nani anafaa Nairobi. Nairobi tumekuwa na Kidero ikamlemea. Nairobi tumekuwa na Sonko imemlemea. Sisi kama single mother tunataka mama Nairobi. Tunataka mama alete mabadiliko Nairobi. Tumeona Nairobi hizo siku zote hauwezi hata pita kando ya City Hall. Tumeona goons wamejaa kando ya City Hall, lakini tuna imani tukijua mama akiwa City Hall tutakuwa tunaenda tunatoa malilio yetu, maji tutapata, corruption itaisha City Hall.
Kagure aliahidi kuwatokomeza walaghai jijini iwapo atachaguliwa.